Mazingira oye! Oye! Upandaji wa miti oye! Oye! Boda boda oye! Oye! Mama Samia oye! Oye! Leo tumepanda miti 1000. Eneo hili ni ekari 15 ambako tunahitaji kwa takwimu za watu wa mazingira inatakiwa ipandwe miti 60,000. Maana yake bado tuna miti 59,000. Ndugu zangu niwaambie, mazingira yamebadilika sana na dunia imebadilika sana kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, na hii yote inatokana na watu kukata miti. Lengo la jiji la Arusha ni kupanda miti kati ya 1,500,000 mpaka milioni 2 kwa mwaka huu ambao unaendelea. Kwa hiyo niombe hawa bodaboda ambao wameonyesha mfano huu basi wawe ni mfano wa kuigwa kwa kata zingine. Mwenyekiti wa Olasiti mmemsikia, wa bodaboda wa Olasiti mmemsikia akisema yuko tayari kutunza eneo hili. Sasa Arusha ina kata 25, inategemea wenye viti wa maeneo mengine wajitokeze pia kufanya shughuli hii. Kila mtu katika nafasi yake apande mti katika eneo husika. Lengo ni kuhakikisha tunapanda miti kati ya milioni 1.5 mpaka milioni 2 ili tuifanye Arusha yetu kuwa ya kijani. Arusha upande wa kusini mwa barabara ya bypass hali ni tete kweli kweli, miti imekatwa na inaonekana kama jangwa. Kwa hiyo wote tuna jukumu la kuigeuza Arusha kuwa ya kijani. Bodaboda kwa muda mliojitolea Mungu atawalipa. Niwahakikishie kwamba kazi ya bodaboda ni kazi kama kazi nyingine yoyote. Wenzenu katika nchi zilizoendelea kama China na Singapore na Indonesia, bodaboda ni taasisi kubwa, ofisi zao ni magorofa. Kwa hiyo na mimi niwape moyo, nyinyi mmeanza sasa hivi, mtafika kule ambako wenzenu wamefika. Jikazeni moyo. Jiji la Arusha inatoa mikopo ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Mkitengeneza taasisi yenu vizuri, tutawapa mikopo na tayari tumeshawapa, nafikiri tutaendelea kuwapa mikopo. Kwa hiyo mwenyekiti, ongoza timu yako vizuri. Shamba hili mmeomba wenyewe kwamba mngetamani kuwa custodian, yani watunzaji wa shamba hili, na mimi naungana na nyinyi, tunzeni shamba hili. Lakini kutunza shamba hili sio maana yake kwamba ndio shamba lenu la kujengea manyumba yenu. Hapana, hii ni shamba ya serikali, tutaitunza ili miti ikue.
Uhitaji wa miti ni mkubwa, na namshukuru Mstahiki Meya amesema hapa bado tunaweza kuongeza zaidi ya miti 60,000. Kwa hiyo bado tunahitaji kupanda miti, na eneo hili lina zaidi ya eka 15 na iko ni mali ya halmashauri ya jiji la Arusha. Kwa hali hiyo tunatakiwa tupande miti kwa ajili ya kutunza mazingira.
Hatutaweza kuishia hapo tu. Leo tumepanda miti 1000 na nadhani temu inayokuja tutapanda tena miti mingine zaidi ya 1000. Kauli yetu, kauli mbiu kama Mheshimiwa Meya anavyozungumza, lazima tulinde mazingira yetu. Asante sana.
Mimi nashukuru kwanza kwa jina naitwa Frank Josefu, ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata hii. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Meya, anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, yuko kwenye utekelezaji. Na pili niwashukuru Mheshimiwa madiwani, nimeona wakata mbalimbali pamoja na Mheshimiwa diwani wetu. Nishukuru na uongozi wa vijana wapo, nishukuru na vijana wetu wa usafirishaji ambao kwa maarufu wanaitwa bodaboda kwa kushirikiana katika hizo zoezi. Jambo kubwa ni kwamba wanasema mazingira ni uhai, bila miti mazingira hamna. Kwa hiyo tushukuru kwa ushirikiano na upandaji miti, na tunatoa rai kwamba yoyote atakayopatikana, yoyote atakayotokea kukata miti ovyo, sisi kama chama na sisi tutawajibika kwa huyo mtu.
Tukio unaoona nafikiri inatosha kuelezea shauku ya jinsi vijana ambavyo wanapenda masuala ya mazingira. Hii hatuongei kisiasa, ni uhalisia uliopo. Watu wanajua siku hizi miti ina faida nyingi. Miti ni biashara, miti ni uhai, miti ni ajira, miti ni karibu kila kitu kwenye maisha ya binadamu. Siku hizi tunateseka mabadiliko ya hali ya hewa, lakini yanachagizwa sana na ukataji wa miti. Kwa hiyo kila mtu anajua sasa hivi thamani ya mti. Yeah. Tunashukuru Mheshimiwa Meya, hata kabla tujamfia ofisini ameleta miti na tumepanda leo. Kwa hiyo vijana wana mwamko mkubwa na kazi inaendelea.
Miti ndio taifa letu na miti ndio inatunza mazingira yetu. Kwa hiyo tunakuahidi Mstahiki Meya na jopo lako la viongozi waliokuja nao, sisi hili shamba tutalisimamia na tutakuwa bega kwa bega kuchunga mifugo isiweze kurandarana na kuvuruga mazingira yetu.
Kwa majina naitwa Julius Yusufu, jina maarufu la afisa usafirishaji naitwa Mura. Tulikuwa hapa na Mheshimiwa Meya kwa ajili ya kupanda miti kata ya Olasiti. Kwa kweli tunashukuru, zoezi limeendelea vizuri, tumepanda miti, tumeshamaliza. Hapo tunaenda kuendelea na majukumu yetu. Sasa hii miti ni jukumu letu sote wananchi wa kata ya Olasiti kutunza hii miti tuliyoipanda hapa. Kwa kweli ni jambo jema na Arusha kijani inawezekana kwa kupitia Mheshimiwa Meya.